Trying to stop Adams from scoring, and the ball goes out.
Now, the government, through the Ministry of Youth Affairs, the Creative Economy and Sports, has officially taken over the construction and completion of the Isiolo Stadium, which had stalled for nearly 6 years. During the extensive inspection of the facility, Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya directed Sports Kenya to develop new architectural designs for a modern stadium that meets international standards.
Ile ukora iko hapa ni ukora ya wizi ambaye hatutakubali kama wananchi wa Isiolo.
Mkipewa kazi, mfanye kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa, na tumalize, tupatie wananchi stadium waweze kuitumia.
Lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo ndani ya wiki 2, huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa.
Let's move to athletics matters now. Former national women's 400-meter champion Grace